Ndugu yangu.
Mambo.
Poa, pole.
Uko vizuri? Pole?
Eh, pole.
Pole, hongera. Utakuwa nipe hongera. Pole ya nini?
Zote mbili nakupa.
Pole sichukui, nachukua hongera.
Ehe.
Hongera kwa sababu timu yetu imecheza vizuri sana leo. Mpira ulikuwa mzuri, timu zimepambana kweli kweli, wachezaji wamepambana mpaka mwisho. Lakini bahati haikuwa upande wetu.
Bila shaka Ahmedi sasa hivi atakuwa anafurahi kile ambacho kimetokea uwanjani, na nilipata kuona mahojiano yenu kabla ya mchezo. Aliisifia kidogo timu ya Singida, lakini mmemtoa jasho.
Sio kidogo sana. Sema alisifia sana.
Mmemtoa kijasho kidogo.
Amekuja kunipongeza pale baada ya mchezo kumalizika. Amenifuata akaniambia, ndugu yangu, mna timu, hongereni sana. Hatukutarajia ingefika huku kwa sababu hata wao walikuwa na hofu dakika zote 90. Waliona hawakutarajia kama tungewapa game nzuri kama hii. Japo alikuwa anajua tuna timu nzuri, alisema Singida ni wazuri, lakini hakutarajia ingekuwa namna hii. Kwa hiyo anasema mpaka anamalizika dakika 90 zinaenda penalty, hawakuwa na uhakika na ushindi mpaka ilipotokea bahati ikawa kwa upande wao. Kwa hiyo kiujumla anachosema Ahmed ndio maoni ya watu wengi sasa hivi. Watu ambao wamefuatilia mchezo wetu wa leo wameona kilichokionyesha. Kwa hiyo tunaamini huu ni mwanzo mzuri na unatupa na confidence pia kwenda kufanya vizuri msimu mzima.
Bila shaka mnakwenda kuanza, mnakwenda kucheza mchezo wa kuwa mshindi wa tatu, Azam dhidi ya Singida. Mmeona kile ambacho amekifanya Azam FC. Msemaji sasa tupe, hatuwezi kuuliza maswala ya technical kwa sababu sio kocha.
Yeah.
Tuelezee kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili.
Tutajiandaa kwa sababu malengo yetu sisi sio kuifunga Simba au kufanya nini. Malengo yalikuwa kwenda kuchukua ngao na ndio maana tumecheza mchezo mgumu sana wa kupambana kuhakikisha tunaenda finali. Bahati mbaya hatukuweza kufuzu kutokana na matokeo ambayo yamepatikana hapo kwa kupoteza kwa penalty, lakini dhamira sasa inahamia kwenye nafasi ya tatu. Tunaenda kushindana kwa nguvu ile ile, pengine kwa nguvu kubwa zaidi ili kwenda kuchukua nafasi ya tatu. Ni nafasi nzuri pia, nafasi nzuri ambayo itatuweka pazuri na tunaamini tunaweza tukaichukua nafasi ya tatu.
Bila shaka wachezaji wamekuwa disappointed kwa kile ambacho kimetokea kwa sababu wamepambana vilivyo. Sasa hivi saikolojia yao itakuwaje na mtakwenda kuzungumza nao ama kufanya nao kikao baada ya hichi kilichotokea?
Nadhani hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kwenda kurudisha hali. Tuna wataalamu pia wa saikolojia, tunao nani wanaenda kuzungumza na wachezaji, lakini pia uongozi. Uongozi umeridhika na kile ambacho kimefanyika uwanjani, wameona wachezaji ambao wamepambana. Kwa hiyo matokeo ya namna kama hii kweli yanaumiza, hasa kwa wachezaji ambao wamepambana dakika zote 90, kufa na kupona, lakini matokeo yakuwa mazuri. Lazima kisaikolojia wanakuwa wameathirika, wanahisi kama hawakufanya vizuri, lakini kimsingi wamefanya vizuri sana. Mimi nitawaonesha kama msemaji, nitawaonesha maua ambayo yanamwagiwa kutoka sehemu mbalimbali. Simu yangu hapa sasa hivi inatetemeka kila muda, sio kama inasikia baridi, Tanga hamna baridi. Inatetemeka kwa sababu message zinaingia nyingi, simu zinaingia nyingi za pongezi kwa kile ambacho kimefanyika hapa.
Jana Zaka alikimbia, Hashimu akaongea na bila shaka alikuwepo leo, ameona kile ambacho kimetokea. Mtumie salamu ndugu yako.
Zaka ana panic sana, sijui ana shida gani. Zaka ajitahidi kuwa na subira, awe na moyo wa uvumilivu, ajue football chochote kinaweza kikatokea. Anione mimi tumefungwa lakini nina raha kwa sababu timu yangu imefanya vizuri. Kwa yeye kama anataka furaha, yeye kwa kushirikiana na viongozi waende wakatengeneze morali kwenye timu. Morali ya timu kupambana kama hivi haiji bure ndugu yangu, inatengenezwa. Umeona wachezaji wanapambana mpaka dakika ya mwisho, yaani mpaka kipenga kinapulizwa pap, tulikuwa tunaenda kushambulia. Maana kile ni spirit ambayo imetengenezwa na imeshaingia ndani ya timu. Wakiingiza pale Azam, Zaka hatakuwa na makasiriko.
Kwa Jumapili atakimbia.
Aache makasiriko. Aache makasiriko brother.
Shukrani.
Asante.